Ndugu waandishi wa habari, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeitisha mkutano huu kwa lengo la kutoa taarifa kwa wananchi juu ya kazi ambayo imepangwa kutekelezwa na tume katika kipindi hiki na kuomba ushirikiano wenu katika kuifanikisha kazi hiyo mpaka kumalizika kwake. Nachukua fursa hii kukujulisheni kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inategemea kuanza kazi ya uandikishaji wa wapiga kura wapya na uhakiki wa taarifa za wapiga kura waliomo katika daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia tarehe 18 Januari mwakani na kumalizika tarehe 4 Machi ya mwakani, yaani 2020. Kazi hiyo itaanza katika kisiwa cha Pemba, wilaya ya Micheweni, kuanzia tarehe 18 Januari mwakani na kumalizia wilaya ya Mkoani tarehe 3 Februari mwakani. Hiyo ni kwa upande wa Pemba. Na kwa upande wa Unguja, kazi hiyo itafanyika kuanzia tarehe 9 Februari mwakani na itaanzia wilaya ya Kaskazini A na kumalizikia tarehe 4 Machi 2020 ya mwakani. Ratiba kamili ya uandikishaji kwa wilaya ni kama ifuatavyo. Kwanza, wilaya ya Micheweni kuanzia tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020 hadi tarehe 21 mwezi wa kwanza 2020. Pili, Wete kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza 2020 hadi tarehe 29 mwezi wa kwanza 2020. Tatu, Chake Chake kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza 2020 hadi tarehe 3 mwezi wa pili 2020. Nne, Mkoani kuanzia tarehe 30 mwezi wa kwanza tarehe 2020 mwaka 2020 hadi tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2020. Tano, Kaskazini A Unguja kuanzia tarehe 9 mwezi wa pili 2020 hadi tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2020. Sita, Kaskazini B Unguja kuanzia tarehe 9 mwezi wa pili 2020 hadi tarehe 18 mwezi wa pili 2020. Saba itakuwa Magharibi A kuanzia tarehe 14 mwezi wa pili 2020 hadi 18 mwezi wa pili 2020. Tisa, Magharibi B kuanzia tarehe 19 mwezi wa pili 2020 hadi tarehe 23 mwezi wa pili 2020. Tisa itakuwa wilaya ya Kati Unguja kuanzia tarehe 19 mwezi wa pili 2020 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2020. 10 itakuwa wilaya ya Kusini kuanzia tarehe 24 mwezi wa pili 2020 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2020. Na 11 itakuwa wilaya ya Mjini ambayo itakuwa tarehe 29 mwezi wa pili 2020 hadi tarehe 4 mwezi wa tatu 2020. Ndugu waandishi wa habari, uandikishaji wa wapiga kura utawahusu watu wote wenye sifa za kuandikishwa, lakini watakaokuwa hawajawahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kazi hii itahusisha pia uhakiki wa daftari la wapiga kura, waliomo katika daftari hivi sasa. Aidha, wapiga kura wote watakaokwenda vituoni kujiandikisha au kuhakiki taarifa zao wanatakiwa kuchukua vitambulisho vyao vya Mzanzibari mkaazi vilivyohakikiwa taarifa zao. Msisitizo: wapiga kura wote watakaokwenda vituoni kujiandikisha au kuhakiki taarifa zao wanatakiwa kuchukua vitambulisho vyao vya Mzanzibari mkaazi vilivyohakikiwa taarifa zao. Ndugu waandishi wa habari, Tume inawaomba wapiga kura watakaokwenda kuhakiki taarifa zao katika vituo vya kuandikishwa wachukue shahada zao za kupiga kura na vitambulisho vya Zanzibari mkazi vilivyohakikiwa taarifa zao. Kazi ya uandikishaji na uhakiki wa taarifa za wapiga kura zitafanyika kwa muda wa siku 5 kwa kila kituo cha uandikishaji kilichopangwa na Tume. Vituo vya uandikishaji na wapiga kura vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni. Tume inazidi kutoa wito kwa wapiga kura waliomo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura kwenda kuhakiki taarifa zao katika vituo vilivyotangazwa na Tume katika shehia zao ili waweze kupiga kura katika uchaguzi ujao. Ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuwajulisha wananchi na wapiga kura kuwa wanaweza kujua vituo vyao vya kujiandikisha na kuhakiki taarifa zao kwa kutumia huduma ya ujumbe mfupi wa simu ya mkononi kwa kupiga nambari *152*29#. Huduma hii inapatikana bila ya malipo yote kwa mtandao wa Zantel 2. Ndugu waandishi wa habari, Tume inaomba wale wote waliopoteza shahada zao za kupiga kura na ambao tayari wameshakamilisha hatua za kuomba kupatiwa shahada nyingine katika ofisi zetu za uchaguzi za wilaya kufika katika vituo vyao vya uandikishaji wakiwa na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi vilivyohakikiwa ili na wao wapate huduma ya uhakiki taarifa zao zilizomo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, Tume ya Uchaguzi inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 204,752 na kuhakiki taarifa za wapiga kura 503,580. Kwa kumalizia, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inawaomba wananchi wote wa Zanzibar wenye sifa za kuandikisha wajitokeze ili wapate kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, na kwa wale ambao waliokwisha andikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura katika chaguzi zilizopita wajitokeze kwa wingi kwenda kuhakiki taarifa zao. Asanteni.